Tuelekee sasa kule Busia na tuangazie sasa taarifa ya kilimo, ambapo serikali ya kaunti ya Busia kwa ushirikiano na shirika la kitaifa la VSF SUSE imeanzisha mikakati ya kuweza kuboresha kilimo cha kuku wa kienyeji kwa kuweza kuandikisha mkataba wa makubaliano ama mkataba wa makubaliano na kudumu kwa kunradhi, imeweza kuandikisha mkataba wa makubaliano ambao utadumu kwa muda wa miaka 3, huku kina mama na vijana wakiweza kushirikishwa katika mradi huo. Robert Malala na taarifa hiyo.
Ni mkataba ambao umewaleta pamoja maafisa wakuu katika idara ya kilimo kaunti ya Busia na maafisa ya shirika la kimataifa la VSF Suez ambao umeanzisha safari ya mradi utakao gharimu shilingi milioni 20 kwa lengo la kuwainua kiuchumi wanawake na vijana kupitia kwa ufugaji wa kuku wa kienyeji.
Chini, but ziko chini.
Kulingana na afisa mkuu wa idara ya kilimo katika serikali ya kaunti ya Busia kitengo cha mifugo Masi Imo, wakulima watapata fursa kutangamana na wataalamu na kupata suluhu ya changamoto za ufugaji kuanzia kwa malezi ya vifaranga ili kuwezesha kufikia malengo yao.
Kwa hivyo kuna gap katika ufugaji wa kuku wa kienyeji, ndiposa hasa tuna target kuku wa kienyeji ili kina mama na vijana wetu waweze kuwakuza na pia waweze kuwauza baadaye na kupata pesa na kuendeleza maisha yao.
Aidha, mkurugenzi wa shirika hilo Davis Ikiror amesema kwa jumla ya makundi 75 ya wafugaji wa kuku katika maeneo bunge matatu ya kaunti ya Busia yatanufaika na mradi huo kwa miaka 3 ambao unatarajiwa kuwanufaisha zaidi ya wakazi 1500 wa kaunti ya Busia.
The indigenous chickens is a very important part of the economy of Busia County, not only in terms of provision of food security and nutrition, but also income generation, because even from manure from chickens can be used to fertilize our crops. But we are looking at it in that aspect of improving husbandry, addressing issues of disease, the issues of feeding, housing, and with the aim also of promoting marketing. As again was mentioned earlier on, we need to increase the population of these chickens, the demand for indigenous chickens products. This project is actually for Western Kenya, but for Busia County, we have an equivalent of 20 million Kenya shillings. There is about 150,000 Swiss francs. 20 million Kenya shillings is coming into Busia to support the sector.
Kwa upande wake, waziri wa kilimo kaunti ya Busia George Mukok amesema kwa lengo kuu ni kuleta ustahimilivu miongoni mwa wakulima hao ambao wanaishi katika mazingira magumu, kando na kuongeza idadi ya kuku wa kienyeji ambao wanastahimili changamoto za mabadiliko ya tabia nchi.
Handshake. Broad based.
The project works with women and youths. Basically, that's our entry point, women and youths. And I want to repeat, women and youths, because one reason is to build resilience among our vulnerable groups, and we are also focusing on inclusivity, leaving nobody behind. Another thing is the project works with indigenous chicken here. We have a major project in FCDP that is county-wide. KELCOP is in about 4 sub-counties. And we are happy now we are bringing VSF on board to fill the gaps where we didn't have a foothold.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya
Na huku